Na kesi hiyo. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa wachache katika bunge la seneti Stewart Madzayo, ambaye pia ni seneta wa Kilifi, ameshtumu serikali kwa jinsi inavyokabili maandamano humu nchini. Madzayo amekashifu vikali kitendo cha kukamatwa kwa mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire, akisema kwamba viongozi hao wawili wana haki ya kuongoza maandamano ya amani.
We've regressed back. We've gone back to the old days. The old days of the Moi era, where whenever a Kenyan used to speak, you have to look behind your shoulders to see whether someone else is listening. We are no longer like an independent country. This is a state which is captured. Parliament has been gagged. We have seen it. Bills are being enforced on Kenyans. Whether there is absolutely no substantive debate that takes place in Parliament. Members of Parliament have been arrested here. You cannot arrest her. You can arrest, you can question, but a public figure like the Speaker of the County Assembly of Kilifi, while he's conducting what he believes is his constitutional right to picket and present a petition, is arrested.
Na huko Lamu, mtazamaji, ni kwamba majadiliano